Msiogope, ni mada rahisi tu. Nafikiri tulielewa kanuni na masharti. Kwa hivyo iwapo uliufanyia mtihani katika kiwango cha shule ya msingi, hata iwapo umejiunga na kidato cha kwanza au cha pili, utarejea kufanya na wa msingi. Na wale wa upili, hata iwapo sasa hivi uko chuoni, unarejea katika upili. Naamini kwamba tumeelewana kuhusu hilo. Tumeshiriki hili zoezi kikamilifu na tumehitimisha. Mtaungama nyote kwamba mada haijawa ngumu. Imekuwa ni mada ya kawaida tu. Kwa hivyo tunawatakia kila laheri, na naomba kutoa mwelekeo kuanzia sasa mpaka tutakapopata washindi. Naomba tu kutanguliza kwamba hili shindano tuliligatua kwa maana ya kwamba ninyi mkiwa hapa Nairobi, wapo wanafunzi ambao wanafanya shughuli hii hii Nyeri, Eldoret, Kisumu, Kakamega, Kitui na Mombasa. Kwa hivyo nao pia wamekamilisha sawa na ninyi. Alafu baada ya hapo ni kwamba nakala zote zitatumwa zije Nairobi. Kisha wikendi tutasahihisha. Baada ya kusahihisha wikendi, siku ya Jumatatu naomba mrejelee gazeti la Taifa Leo. Tutakuwa na tangazo kuhusu ni siku ipi tutatawaza washindi wa karo. Kufikia sasa kuna mjadala kidogo tu, lakini tumeafikiana kwamba ama itakuwa Jumatano au Alhamisi ijayo. Lazima tupate mwafaka kuhusu hilo, kwa sababu kwa wale ambao waliwahi kushiriki awali shughuli hii, tangazo la washindi huwa linafanyika ifuatavyo. Mwanzo huwa tunakuwa na majina ya hawa washindi sita kwenye ukurasa wa gazeti letu la Taifa Leo. Kwa hivyo tutakuwa na orodha hiyo ya washindi kwenye gazeti. Lakini maadamu sisi tutakuwa tumewafahamu hawa washindi kabla ya siku ya kutangazwa, washindi hao sita, tatu bora wa msingi na tatu bora wa upili, wataalikwa bila kujali wanakotoka, waje Nairobi, ambapo tutakuwa sana hafla maalum ya kuwatawaza kama washindi wa karo. Na hawa wanafunzi sita huwa wanakuwa na bahati moja maalum kwamba hafla hii itakuwa mbashara kwenye runinga ya NTV. Kwa hivyo hiyo ndio sababu sijawapa tarehe kamili, kwa sababu lazima tuafikiane na kitengo cha NTV kuhusiana na siku ipi wana ratiba nzuri ambayo itatufaa sisi na wao. Lakini mazungumzo ya awali na Bwana Lofty Matambo ambaye ndiye mkuu wa runinga ya NTV kitengo cha Kiswahili ni kwamba ni ama Jumatano au Alhamisi, lakini siku kamili mtaiona kwenye gazeti la Jumatatu. Kwa hivyo hawa sita watakuja Nairobi, watalipiwa nauli ya kuja na kurejea, ili wafanyiwe mahojiano na kupigwa picha maalum ambazo zitatokea keshoe katika gazeti letu la Taifa Leo kama mbinu ya kuwastahi, kuwatambua na kuwashangilia. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo naomba myatarajie kuanzia sasa mpaka wakati huo wa kutawazwa kwa washindi. Shughuli nzima itafanywa kwa uwazi na uadilifu. Iwapo kuna kitu kinaitwa kumpendelea mtu, basi sisi Tutampendelea kila mmoja wenu. Sijui kama mnanielewa. Sisi hatuchagui, hatubagui. Nyinyi nyote ni wetu. Kwa hivyo shughuli itafanyika kwa uadilifu mkubwa sana. Wapo watahini ambao wanakandarasi na kampuni yetu na watakamilisha hilo zoezi kwa kuzingatia maadili yaliyowekwa na kampuni. Kwa hivyo mtu yeyote yule hafai kuwa na shaka, kwa sababu tutatuza bidii ya mwanafunzi yeyote yule ambaye atastahili. Sawa eh? Kwa hivyo msiwe na shaka kuhusiana na hilo. Kulikuwa na umuhimu wa kutoa maelekezo hayo kwa sababu baada tu ya kuandika watu wangependa kujua mwelekeo, what next. Kwa hivyo haya ndiyo maelezo ya kimsingi ambayo mliyahitaji.